Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi khatamil anbiya'i wal mursalina wa ala alihi wa sahbihi alladhina ittaba'uhu biihsani ila yaumi nalqahu. Amma ba'd. Leo tupo na darasa letu jipya la mafundisho ya ndoa, na tunapendelea kabla bado hatujaelezea yanayohitajika kwa watu wanandoa, ni vyema tukaanza kufahamu an-nikahu, ndoa. Maana nikahi lughatan wa shar'a, maana ya nikahi kilugha na kisheria. Unaposema nikahi ni nini na kilugha ni nini? An-nikahi lughatan adhammu walwata'u, ni ina maana ya kilugha. Ukisema an-nikahi kilugha, maana yake adhammu, kukusanya. Lakini kwa maana nyingine katika maana ya kilugha pia alwatu, kuundama. Kwa hiyo nikahi kilugha, hata kama itakuwa huyo mwanamume amemwandama mwanamke ambaye hajamuoa, kilugha inaitwa nikahi. Wa shar'a aqidun, wa shar'a aqidu yatadhammanu ibahata wati'u, na kisheria ni kifungu kinachokusanya uhalali wa kuundama. Kuundama maana ya kuingilia, yaani ni kifungo ambacho kinakusanya uhalali wa kumwingilia mwanamke bilafudhi nikahi au tazwiji au tarjumatihi, kwa tamko la nikahi, ankihuka, utasema hivyo, nimekuozesha au nakuozesha, au uzauwijuka, yani nakuozesha au nimekuozesha fulani binti fulani, kusema hivi, au kwa kutafsiri tarjumati, kutafsiri maneno nikahi au tazwiji, kutafsiri kwamba ankihuka, ukatafsiri neno hilo kwa lugha ambayo kwamba wewe unaifahamu inayoashiria maana inayoendana sambamba na maana ya neno nikahi au neno tazwiji. Hii ndiyo maana ya nikahi, yani neno ndoa. Baada ya kufahamu maana yake hiyo, basi ni vyema tukaingia moja kwa moja kutambua nguzo. Hii ndoa yenyewe ina nguzo zake, na nguzo za ndoa nazo ni tano. Nasema arkanu nikahi khamsatu, nguzo za ndoa ni tano. Zaujun wa zaujatun. Kwanza, nguzo ya kwanza kupatikanike zauju, muoaji, Na mtu ambaye anataka kuoa huyo, wa zaujatun, na muolewaji. Hizi ni sharti, ni nguzo mbili. Wa waliyun, na nguzo ya tatu kupatikanike walii atakayetoa idhni ya kifungo cha ndoa hicho. Washahidani, nguzo ya nne kupatikanike mashahidi wawili. Wasighatun, na matamshi yale ya kusema fulani bin fulani na kuozesha fulani binti fulani kwa mahali fulani. Maneno haya, na yule anayeoa kule kusema kwake kabiltu, nimekubali au nakubali kumuoa fulanati binti fulani kwa mahali fulani. Sigha hii ni nguzo, kama itakuwa ni yeye mwenyewe au kwa wakili, wakala. Kwa hiyo tumeshapata kujua nguzo, kumbe ndoa ina nguzo zake, na itakapokosekanika moja katika nguzo hizi, ina maana ndoa itakuwa haijaswihi. Kwanza zauju, pili zaujatun, tatu waliyun, nne shahidani, tano sighatun. Hizi ndiyo nguzo za ndoa. Insha Allahu taala tuzifanyieni kazi hizi ili tutakapokuwa tunaingia kwenye masala ya ndoa tuingie wakati tunajua kwanza maana ya ndoa ni nini, lakini pia tuweze kujua, tuwe tunaingia wakati tuwe tumesha ingia wakati tumejua nguzo za ndoa ni ngapi. Naona kufanya hivyo itakuwa ndiyo njia sahihi ya kuimarika ndoa zetu. Basi kwa leo naona niishie hapa, insha Allahu taala. Tumwombeni Allah subhanahu wa taala atujalie tuendeleze mfululizo huu wa taalimu za ndoa ili tuweze kufaidika mafunzo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.